Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania limewakamata wapiga ramli chonganishi 225 katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na mikoa ya Tabora, Geita, Mwanza, Simiyu na Shinyanga, ambapo kati yao 97 tayari wamefikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ikiwemo kukutwa na vifaa vya uganga ambavyo vingine ni nyara za serikali kama vile ngozi ya kenge, meno ya ngiri, mikia ya tumbili na miguu ya ndege. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania Advera John Bulimba amesema watu hao wamekamatwa kufuatia msako unaoendelea katika mikoa hiyo pamoja na mikoa ya Kagera, Katavi na Rukwa, ambako pia watu hao wamekamatwa na mikia ya nyumbu, ngozi ya simba, ngozi ya fisi, ngozi ya digidigi na wengine kufanya uganga bila kibali.
Katika juhudi za kuendelea kukomesha matukio ya kihalifu yaliyoibuka hivi karibuni ya kuwaua na kuwajeruhi ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi hapa nchini, tayari tumewakamata waganga wa kienyeji wanaojihusisha na ramli chonganishi 225 katika mikoa ya Tabora, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Katavi na Rukwa. Na kati ya hao waganga wa jadi 97 tayari tumeshawafikisha mahakamani.
Tuendelee na Kurasa. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu nchini Tanzania imeshauri wakala wa majengo nchini Tanzania TBA kuhakikisha kuwa inasaidia serikali kuokoa fedha nyingi zinazopotea kutokana na ofisi za umma kupanga katika majengo yanayowalazimu kulipa fedha nyingi, pamoja na kuzingatia suala la wananchi kumudu gharama za kawaida za nyumba kwa kuzingatia kipato halisi cha Mtanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Juma Kapuya wakati kamati yake ilipotembelea TBA kuona maendeleo ya shirika hilo katika kuwasaidia Watanzania kujenga majengo nchini yanayookoa gharama.
Kwanza inakuwa sio vizuri kuendelea kuwapangisha wafanyakazi wa serikali katika majengo ambayo ni gharama kubwa sana, majengo ambayo yanapangishwa kwa kibiashara. Kwa maana iwe ni ofisi, iwe ni kulala au makazi, lazima hilo waliangalie. Lakini la pili, wao wametoa changamoto ya kupunguziwa kodi kwamba vifaa vya ujenzi, kwa sababu wao hawafanyi biashara ya moja kwa moja, wapunguziwe bei. Na sisi tumesema hilo kama wabunge, kama wajumbe wa kamati, tunaweza tukalichukua, lakini na nyinyi muonyeshe, mtusaidie kujenga hoja kwa kuonesha kwamba kweli mnamzingatia yule mfanyakazi wa kipato cha chini. Isiwe kazi yake mtu wa kipato cha chini kuangalia tu kwamba nyumba zinajengwa zile pale, magorofa yale pale, wakaaji ni wengine.
Aidha, wakala wa majengo Tanzania kupitia kwa mtendaji wake mkuu msanifu Elius Mwakalinga imeahidi kuwa itahakikisha kuwa inasaidia serikali kuokoa gharama zinazotumiwa na serikali katika kukodi majengo yanayotumika katika ofisi za umma hapa nchini.
Sasa hivi tuna mpango wa kuanzisha kitu kinaitwa TBA Towers. Katika TBA Towers tunajenga majengo marefu kwenye maeneo yale yaliyokuwa yanaitwa ujenzi yadi. Kwenye maeneo hayo tunatarajia kuweka ofisi zote za serikali zilizoko kwenye mkoa huo, lakini pia kuna sehemu tutaweka eneo la kibiashara, yani commercial area, shopping mall na ofisi kwa ajili ya kupangisha watu binafsi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kufanya afya zao kuwa kipaumbele cha kwanza katika kufikia ndoto za mafanikio yao, ikiwa ni pamoja na kujitokeza kupima magonjwa, kupata ushauri juu ya afya zao pamoja na elimu ya afya ya uzazi mapema. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na daktari wa magonjwa ya wanawake na magonjwa ya kuambukiza Dr. Juma Mwaka wakati akiongea na wasanii na vijana kuhusu kuanzisha kampeni ya afya kwa wasanii, watangazaji na vijana nchini, kampeni itakayoanza Jumamosi wiki hii jijini Dar es Salaam kwa wasanii.
Kitendo cha kijana kuwa msanii, wazo lake la mwanzo lilitokana na yeye kuwa na afya njema ya akili. Leo tunadhani afya ni kutokuwa na malaria tu peke yake au kitu kingine. Mwili lazima uwe na afya bora na akili iwe na afya bora. Tumeona kabisa baadhi ya wasanii wanachipuka, wanaandika, wanafanya vitu vizuri kwa muda fulani, halafu baadaye wanapotea. Watu ni wale wale. Je, uwezo wao wa kufikiri umepungua? Afya yao ya kimwili imepungua? Nini kimetokea katikati? Kuna vitu vingi vinavyohusiana na afya zao vimeingilia katikati, na ndio maana mambo fulani yakasimama.
Leo hii niko na hii afya, halafu nikashindwa kujitunza kwa sababu tu ni Shilole. So nitakuwa nitautumikia, yani nitatumikia kitu changu ambacho nakihitaji, ambako nimejaribu kukivumbua kwa muda mrefu na ndoto zangu, halafu nikaja kukipoteza kwa dakika chache sana, wakati bado jamii inanihitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.